For the public consumption. Gentleman is here.
The female rapper Nicki Minaj mwenye umri wa miaka 41 bado yuko busy na tour yake ya kimuziki inaitwa Pink Friday Tour, tour ambayo weekend iliyopita iliingiwa na dosari baada ya kukamatwa huko Amsterdam na kushindwa kufanya moja ya tamasha lake huko Uingereza, Manchester, na hii ni kutokana na kudaiwa na maafisa wa usalama wa Kidachi kuwa alikutwa na madawa ya kulevya aina ya weed. Sasa baada ya kuzuiliwa kwa takriban masaa 5 na kuachiliwa, ilipelekea usiku wa Jumamosi kushindwa kufanya tamasha husika, ni kutumbuiza kwenye sold out concert lake, licha kuwa siku iliyofuatia alitumbuiza Birmingham na kuendelea na tour yake kama kawaida. Sasa kuna hii taarifa ambayo upande wa Twitter ilikuwa ni topic na kuamua kuweza kureact baada ya DJ wake ambaye anafanya naye kazi, yani ni tour DJ kupitia tour yake hii, anaitwa DJ Booth, kushare kwenye Insta story yake. Hii ni picha ambayo inamuonesha kie sign kwenye kifua cha shabiki, kwenye naweza kusema juu ya matiti ya shabiki huyu, yani mrembo ameomba autograph kwenye kifua chake, and DJ huyu akafanya hivyo kama unavyo kwenye picha husika. Sasa hii ni screenshot ambayo alishare DJ Booth mwenyewe na kuandika tu, "I'm real famous, they asked me to sign their boobs", yani kuwa yeye ni mtu maarufu mpaka mashabiki wanamuomba aweze kusign ama kuandika chochote kwenye vifua vyao. Sasa baada ya taarifa hii kusambaa sana upande wa Twitter, Nicki Minaj akaja kureact kwa kuandika kuwa "I promise I'll fire him if I ever see this again", yani kwamba atamfuta kazi ama atamfukuza DJ wake huyu kuendelea kufanya naye kazi kupitia hii tour kama atafanya masuala haya, yani kusign kwenye vifua vya warembo kupitia tour hii. Na hiki ni kitu ambacho hata rapper 50 Cent alikuja kureact baada ya kushare taarifa hii kutokea kwa Complex kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika hivi: "Nicki love the Bubs for you sign another dish and you are gonna be working in Alaska raw, so dress warm", yani kuwa DJ huu kama ikitokea amezingua tena kwa mara nyingine, yani kusign kwenye vifua vya wanawake, basi atafanya kazi kwenye mazingira mengine, hatofanya kazi tena na Nicki Minaj. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.
Get in the know, come on and get